Mbali na hayo ni kwamba mahakama imetangaza kuwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino hana hatia katika kesi iliyomkabili ambapo alishtakiwa kwa kumpiga risasi Felix Orinda almaarufu DJ Evolve. Upande wa mahakama umesema kuwa uamuzi huo uliafikiwa kwani upande wa mashtaka haukutoa ushahidi wa kutosha dhidi ya Babu Owino. Ushahidi wake DJ Evolve ulichangia pakubwa uamuzi huo. Evolve akisema kuwa hakumwona mbunge huyo akiwa na bunduki wakati wa kisa hicho cha yeye kufyatuliwa risasi kilichotokea katika klabu moja jijini Nairobi mnamo Januari mwaka 2020. Hakimu Mkuu Bernard Ochoi amesema kuwa upande wa mashtaka ulikosa kurekodi taarifa ya mwathiriwa na kusema kuwa ushahidi ulitolewa haukutosha kumpata mbunge Owino na hatia.
Thank you very much, members of the press. Today, I want to take this opportunity to thank the Almighty God for the just concluded case, for the judgment that has been read today by Honorable Bernard Ochoi. I want to take this opportunity to thank my advocates, Advocate Duncan Okatch, for the great job he has done, Advocate Elisha Ongoya for the great job he did, Senior Counsel James Orengo, which I ought to have started with in that order, Advocate Ndegwa Njiru, who's also taken his time to be here with us, who has helped me in several other cases and also this case. And I really want to thank members of the press. I also want to thank members of the public for the patience they've had with me in this case. And also, most importantly, I also want to thank my wife and my family members for the great support they accorded me during this trial. I also want to thank DJ Evolve, Felix Odhiambo Orinda, for being my friend, for trusting in our friendship, for always being there for me. And I want to say that this judgment has gone the way the Almighty God wanted it to go.